Msikilizaji na mtazamaji wetu, moja kwa moja ni kufahamisha kwamba mambo yamezua jambo hapa. Namaanisha kwamba baada ya competition, yani concours ambayo ilikuwepo ya Talent D'Or imepitikana hivi karibuni na tumeona washindi, tumewajua. Sitaki kurudia tena mambo mengi sababu wengi wanajua kwamba kuna msanii Afande Ready kwenye concours Talent D'Or ambaye amebuka mshindi na akachukua gari, na wa pili alikuwa ni msanii Big Denti ambaye amechukua pikipiki ama moto, unaona bwana, amechukua bodaboda. Na katika upande wa wasanii wa komedi, msanii ambaye anaitwa Muanda wa Lupala amechukua gari katika upande wa kipengele cha wasanii wa kuigiza vichekesho. Lakini pia msanii wa pili alikuwa ni Mama Nyasa, amepewa bodaboda na hii tumeiona. Lakini kulikuwa pia wasanii ambao walikuwa, yani ni kwamba katika competition hiyo kulikuwa msanii wa kwanza mpaka watatu ambao walikuwa wanajulikana mpaka wa nne, wa tano. Sasa watu walikuwa wanajua labda huenda msanii wa tatu naye pia atapewa angalau tuzo yake ama kado ya kwake, lakini haikuwa hivyo. Na mimi nakumbuka kipindi cha press conference pamoja na mwanzilishi wa Talent D'Or ambaye anaitwa Fundi Obedi aliwahi kusema wazi. Kwanza nakumbuka vizuri kwamba mimi ndio niliwahi kumuuliza swali hilo. Je, msanii wa tatu na comedian wa tatu hawatopata zawadi kama wa kwanza na wa pili walivyopata? Alikuwa clear, alisema kwamba hawakutarajia, hawakupanga kumpa msanii wa tatu hadi comedian, lakini pia watatu kwa wasanii hawakupanga kuwapatia vijizawadi ama tuzo. Unaona bwana, alisema hiyo kwenye press conference. Sasa kuna baadhi ya watu mashabiki ambao walijua kabisa kwamba lazima msanii wa tatu lazima naye pia apewe tuzo yake, apewe kitu fulani angalau kama ishara ya kuonyesha kwamba of course amechukua nafasi ya tatu, sio rahisi. Na hii imetokea hivyo, wasanii wamepewa, wengine hawakupewa. Sasa kuna baadhi ya mashabiki alikuwa anajua watatu watapata, na leo ni kama ekaeka imetokea kwenye mitandao ya kijamii, nimeona nikusogezee. Na kama unavyojua msanii ambaye ametoka watatu katika wasanii wa muziki ilikuwa ni Duz Bull. Najua mnamfahamu sana. Na Duz Bull amekuja kushare baadhi ya video kwenye ukurasa wake wa TikTok ambapo anakuja kuonesha uwazi, maana ameona kwamba huenda ameanza kusongwa kama bifu na timu ya maandalizi ya Talent D'Or pamoja na yeye. Aliamua kushare video ambayo ameexplain, amekuja kuexplique kila chochote ambacho kimetokea. Yeye amesema kwamba alikuwa anajua kwamba atapewa naye tuzo kama mtu wa tatu, lakini wakaja wakamwaminisha kwamba haiwezekani na akaelewa. Sasa akamwomba ambaye ni mkubwa Fundi Obedi ambaye anampa saluti zake sababu amejiandaa kuandaa kitu kama hichi. Alimwambia Duz Bull amemwambia Fundi Obedi, jinsi hakuna tuzo ya msanii wa tatu na mimi ndo wa tatu, basi niache nifanye ka video nikaposti, sababu katanisaidia wale mafanzi wangu wote ambao walikuwa wanajua nilipata kitu, wale ndugu zangu wote, wale ambao nimewatumikisha, ambao nilikuwa najua nitawalipa baada ya competition, wasinifuate wakajua kwamba nimekula pesa, nimekula pesa mwenyewe, kumbe hamna chochote. Sasa nikifanya kale ka video katanisaidia, watu wataona. Sasa Fundi Obedi kwa mjibu wa Duz Bull amesema kwamba Fundi Obedi akakataa, akasema usifanye hivyo kama utakuwa unaona bwana utachanganya watu, wewe baki kimya tu, kuna mambo mengine yatakuja baadaye. Sasa mimi sitaki niongee sana, nataka nikuachie umsikilize Duz Bull mwenyewe ambaye ameshare video akiexplain, akiexplique kila kitu, alafu akaweka pia na conversation yeye pamoja na Fundi Obedi jinsi walivyokuwa wakiongea dhidi ya kutaka kufanya video ambayo inaambia watu kwamba sikupata kitu, troisième position, hawakumpatia mtu chochote. Lakini Fundi Obedi akamwambia hapana, sio vema, sioni lazima ya kufanya video. Mimi sitaki niwe mrefu sana na kuachia usikilize, alafu mwenyewe utakuja na comment hapa kunako comment section. Mimi nitakuja kusoma, nitapita na message zako baadaye. Naitwa Espoir Kasha Rockly Rockfire, mtoto mwamini, mtoto mama Tanti Fi baby, nipo kwenye Zilizokiki Planet Kivu, nimemaliza.
Okay. Mbo ninasema jambo kwanza kwa watu yote, na mimi nafai video sikukuwa napenda nifanye juu ya kuéviter maneno za watu bawazia seko be nilikuwa natafuta mu Talent d'Or. Hapana, ingwako be nilikuwa natafuta ningifai video depuis ya maremise ya bile vya matrophées, na sa vile gisi kila mtu anayua nilikuwa ku 3e place. Bo mu Talent d'Or tulipitia mbia mingi mpaka tukangwa bamwa banaanza toka, Grashako alitoka na batu bebiko na akili baliona ni juu ya nini kwenye mtu atashiqualifier ku finale kisha anatoka maki uko kitu. Mais tulitumika mu Talent d'Or ilikuwa kitu ya mapromesses shibe tulibakia. Ye mzee Fundi Obedi Fundi Obedi alitupromettre akatuambia kieju paske akatuambia Tukipata réussite mu stade, kila mtu atashipata. Mbo tukaanza sasa tumika njolo na wengine banabakia bakasema sasa vile mimi nilikuwa tumika albumu yangu, nilikuwa tumika mbili chanson nishawashusha na mudumu. Sasa vis-à-vis na makuta yenye tulikuwa yua ki avec réussite, hata nitoke wa mwisho nitoke wa ngapi, ndakuwa tu na mimi mulare par rapport na maneno yake tulia croire. Mbo ni maneno ile mbo mazishavutikana mavocales mu groupe mungizisikia, mais hazina tena maana juu groupe bashi supprimer. Mbo mimi nafanya video juu ya ko kungaliki batu benye bangali kameme omwe na bangali basage bebateza nielewa. Mie nilikuwa troisième mu Talent d'Or. Sa nilikuwa troisième, il a fallu niende ku remise, make c'était prévu shi bote tukue pale ku remise ya trophée ya Talent d'Or, wa kwanza mpaka wa mwisho, kuba comédien sa vile kuba kuimba. Mais kama uliona habajiprésenter ni juu ya kitu fulani yenye mzee Fundi ye peke aliprononcer, akaonesha ke haiko tena responsable, akafutwala akakuwa sasa irresponsable. Juu ya nini? Akabadilisha maneno yenye alikuwa nasema. Sasa siku hapa juu ya ile mewakili ashanisikia. Kila manifestation inakuwaka wa kwanza na wa mwisho wote banakuyaka kama mulumalizana mu terme ya bien. Mais kama uliona bala bakufika pale bengine basanii haiko mie tu, ni juu ya mabore yenye mzee Fundi alikuwa anaanza aoneshana huku kunani yeye make mazarau. Anakuambia ke unaweza twala diplôme safi la utakuya unaweza pita kwa RTNK mais hatukudevoir kitu hata kupatia kitu, njo aliambia bale bengine alors que c'était prévu abapati quelque chose wa kwanza mpaka wa mwisho, kila tu alikuwa mu compétition. Sasa mi nilikuwa troisième, siko naongea hapa sa perdant, nilikuwa troisième mu Talent d'Or avec 66. Sako conversation mwenye batu abayue na njo tuma na fait video oh, mie 12 bule nilikoseaka Fundi Obedi adabu, nikamwambia anipatie makuta, kama hanipatie sitakia twala diplôme de mérite. Faux et archi faux. Mie nilikatala njo makuta yenye Fundi alinipropose. Au contraire, Fundi Obedi mie ni mavocales ndazipublier ile mavocales ile kutosha maneno ya batu juu ya kuongea bikwe bien umwe mapreuves zenye ye peke kwa ongea na mimi niko naongea, make conversation yetu mimi naye nde publier biko tu bananitengenezea hayo, ndaitia mtasikia bwempoli yangu iko wapi. Bwempoli yangu inatokana na nini? Bagraba mwa bashakuwa leo ukilomba droit yako banakosa kisi batakunyanyasa, banaitransformer mu bwempoli, banakocréer ku batu maki anakuime le droit na anakuharibisha réputation juu uko petit. Make yeye Fundi kwa yua ke ataribisha 12 boule akaniambia hivi. Sasa tulikuwa ma conversation, nikamuonesha ke okay grand mine tika ku troisième place hakuna makuta, lakini ile makuta yenye haiko ku troisième place ndafanya video niambie batu ke ku troisième place amkutia ko kitu. Akakatala, akanambia zeo hapana, mi niache tu kwanza, ni kuko mtu mwenye atanipatia contact yake, mwale mavocales mtabisikia, atanipatia quelque chose, atanisaidia kulipa madeni nilidépenser mu Talent d'Or, juu nilidépenser au moins $200 kulipa ile défense juu tulikwemba live vya kuvala. Sasa kukuwa temps ya kutumika ilikuwa natulomba tukopeshe juu tuko mu compétition na par rapport na place yangu niliyo tu ndapata quelque chose. Nasikia akaniambia oh, atanipatia. Sasa mie sikupenda angu vile, nikasema wa mtu gari balumpatilia mbele ya batu, wa moto balumpatilia mbele ya batu, pourquoi pas mie yangu ya $500 ile ya troisième place, mie yangu njo inaanza kwanza sema atanipatia mutu njo mwatanipa natangalia quelque chose. Ah, nikasema hapana, mimi nakatala na itakuwa nguvu mi kuvoyager kwenda Kine na niko na madeni ya batu. Njo sasa ye Fundi alisirika ase hapana, nilipasha tu itika nisifanye ile video umwe batu tu babaki biko banawaza ke nilipata $500 na sikuipata. Mpaka ngwa ananitumia ma message éphémère za kupotea za unatuma vocale ninavutikana za ananitukana ase oh grand petit nyo na mankaka grand respect. Mais mimi niko na ma message vocale zenye mimi ananitukana zenye yeye hana, mimi namtumie mimi namtukana. Mimi niko na preuve ananitukana na ni manque respect, mais yeye hana zemi namtukana.
Miaka batu yote banaeke mi nilimkosea njo adabu juu tu nilikatala mi sitatwala ile makuta yenye batu wayue. Mimi napenda makuta yangu ikuwe honnête, ze batu wote banayua ke nilipata siko na lomba ze mi na mérite giso mwali mérite gari mwingine moto na mi nilikuwa na mérite nele $500 sikuicréer. Kila mwalikuwa mcompétition aliyua ke ku troisième place kulikuwa $500. Et d'ailleurs Koter Bulungu alituambiaka bakipata financement ya bien kwanza atakuwa njo na troisième atapata njo moto. Ngoni basikilishe tu hii vocale moya yoye yetanisaidia kuyua ke oh $500 hii ni ya vocale yenye tulikuwa mtu tulikuwa ni mcompétition yenye na nayua ke alikuwa nayua ke ni ile makuta ziko hii nani ndaisikilisha tu vocale, mtanipardo kidogo kulimiere me mutasikia hii vocale kidogo. Hii vocale ni juu ya il faut kuéclaircir bitu. Mimi nataka tu nifanye video sai juu
Place yote ya kabambi yote. Artiste we. Chaque alitoka huko akikimbizana na troisième place. Troisième place non, c'est pas moindre petit yangu. 500 bala iko moindre. Juu tumika tu.
mbo ile tu ilikuwa ya maana. Hii kama unaona hapa hivi mzuri ni Gra Big Dance. Unaona? Ni ile ni conversation nilikuwa naongea na Dance kwa nipatia ma motivation za kujiprépare mu compétition. Ananiambia ke ukitenir pale ku troisième place kuko nako quelque chose $500 haiko ya kiloko. Haiko ya kiloko ile $500 haiko ya kiloko. Mimi nashangala mie selfie kasikia veye banatafuta patia benzangu matrophée, mie njo yangu kageuka ke hakuna kitu ibatanipatia ku place yangu hakuna kitu. Nikaitika. Ingikuwa nilikuwa faux petit pale ndio ningeanza mwambia gra unanima makuta, unanikula makuta yangu. Mimi nikaitika. Mimi nikamlomba tu nifanye video na mimi niambie watu bebikwa waziani kwa makuta kisina makuta na kutoa place kwa kitu, akakatala nisifanye ile video. Na njoo ilikuwa chanzo ya mimi naye kukorogana, nikaanza kuta ke mtu mwana nikatalia na naanza nijibia vya hivi maana kulikuwa kitu me sasa mama yake ananikula zo. Chose grave, mimi naacha na vinapita vile, mimi na nyamanza vya Talent d'Or vinaisha kwa beshoza bisababu wagara sasa tembelea wa moto asha tembelea moto yake, mie wa troisième place nishetika kuhomba me mnasikia maneno zingali kitu na revenir ke mimi niko impoli, nilitukanaka njo funzi Obedi ase nilikuwa na mulomba makuta, bila makuta sitakia tola diplôme de mérite. Nikitola diplôme de mérite ya nini? Wala ya kufanya wala Kinshasa niende fako nini na niko na madeni ya watu. Hata mwakwenda ku masomo naye, hata mwakwenda ku masomo sa réputation yangu naona zaribika, nisha kuachia $500. Nilikatala sitenda Kinshasa. Mi peke nilikatala ile voyage yenu muende. Nilikatala. Njoo anapanda siku nikomesha, akanambia mle mkonversa sasa ndakuonesha, ndakupatisha haya. Ndakuonesha mimi ndaruiner carrière yako. Akapanda kumtandao make mustade bana ni proclamer 66 yakaenda katia sekande aseshi na Pire Maero tuko ba troisième bawili. Grand ile ni kitoto grand ni kitoto tena yenye inaonekana kwa kila mtu. Hawezi proclamer mtu mstade troisième juu ni box sasa mnakorogana, njoo unasema sota mzaraulisho, unaenda mstade 66 kumtandao 50. Maana kunitia mimi na Pire Maero troisième place njoo uliona unanizaraulisha. Mako uliona kipaji yangu ni ya danse. Pire Maero na itu ni star. Na najulikana Bukavu yote. Ukinitia mimi na troisième place au nizaraulishe. Me ile kututia bawili inaonyesha ke compétition ni ya kitoto. Mimi niliingia mwe compétition juu ya Baliki Lusombo bagrabe nishatumika nabo bagrasage. Sikukuwa na kanda kutana nangu na we. Mimi niliingia.
Donc tutapatia premier na deuxième ku voyage, njo tutaenda na premier, deuxième, troisième. Programme ya voyage tutaijua kesho. Programme ya voyage tutaijua kesho, itakuwa na mzee pale, ndio tutapata programme ya voyage. Ndio vile donc mais trophée ni mbili, premier, deuxième, premier, deuxième. Mais haina shida parce que kama atakuwa pale atapata diplôme de mérite tu, ndio yetu tuko nayo kwa kila mtu. Merci beaucoup baba. Mais ndatia communiqué mkikundi mwa masa. Merci.
Sawa sawa grango, mimi sina problème mie grango, mnasikia mbo njo nilikuwa nawaza ile, nilikuwa waza paske na njo kila mtu anayua, njo kila mtu anayua. Nilikuwa zania seme tulikuwa nase ku troisième place kutakuwa quelque chose, ndio nikapenda mwe précision nitoshe kwako. Mais grangu unginisaidia tu na mimi kitu moya yenye eske kama unaweza niorienter juu grangu hapa saa hii lawama ndeza kwanja akose niseme ya Bukavu yote graju paske Bukavu yote njo iliona ku place nilitoka. Sasa mbo madeni yo kwa sitasema yo kwa tunabakiana sai kwa madeni, mimi sasa niko alipishiwa, nilikuwa nayua kina mimi ndapata quelque chose yenye itanisaidia kusilipa marépétition ko tulikuwa tunafanyia bale bangu balikuwa nanipigia mimi nibambia tu ndabalipa saa tunamaliza vyote. Na mimi sasa niko mgra madeni sana sasa zenye sai maaki zinanivuruga sasa kichwa. Sasa ndafanya sasa eske question eske na sasa nda voyager na wale wote mbao watasema mimi nabatoka mo na madeni mbo yote niko abiwaza me ya maana grangu nilikuwa penda tu nisaidie yako ilikuwa uniautoriser juu il faut vraiment ile grangu nisaidie sana nifanye tu na mie ile video comme ça na mimi nijulishe batu juu niku nyumba kila tu kuingia mwetu njo habari ya kwanza mere kwa niulize makuta. Sasa ningifele video itanisaidia na kubatu itakuwa kuongea nabo direct kinjo gisi kwele place sina makuta abakunipatia kitu, lakini kuvoyage njo ndeza nani me pale kungambo kwa ya makuta ya matrophée umwe kwa ni préciser kwanza nife kwa video na mimi niposte inisaidie sana grangu juu vraiment lawama yenye niko nayo ni kila mutu grangu niko hata naogopa hata toka masazi moya niko naogopa toka wa hivi waina mpana na juliza eske kumbe nilikuwa na devoir wala kumbe mimi na devoir kila mtu. Sasa grangu ile nginisaidia na mie jua kwele place basi yangu ni nani bure. Basi mimi nakuta mtu mwa munjia hata jana ananiambia sema mimi peke mimi naona kitu banakupatia 500 asi alisikia asio kwa malkia mwambia sasa naona kitu banamaliza tupatia banapatia renti gari yake big dent na mimi $500 nikaishi kasema kwa watu washanza zikrele vyevi mkichwa aba na ndio sasa wanafanyanisha navyo mbaya hii banakia letea watu hata babandi mtu asio kwa makute balimupa mele video grangu nisaidie tu na mimi sasa itanisaidia makadre zimwa kwa usalama wangu bazania siko vile nilipata pale.
Kiana wangu Dusbul, hatuwezi kukuficha kitu. Ce qui est vrai, tulikuwa mconcours na hatuwezi kukudanganya kio mwele concours kuko vilipatikana ndani. Hapana, hapana kabisa. Après madégâts ya ku ilipitikana mwele stade, hatuwezi penda hata nikuelezee bila tukute nini juu mnaweza pata njo folie. Ni basi bila maana. Mungu anatusaidia hivi, trophées zetu zinaenea kwanza. Mungu anasaidia, le reste ni polepole tu, hatuna promesse parce que nashie deni zetu hatuwezi hata kuele.
Sio yako fo nifanye grangu fo nifanye na mita nilindia usalama hata.
Okay, sawa mbo nasema kiana wangu mbo sikupromettre kitu kaka, sikupromettre kitu mais nishasikia, donc je vais voir, je contacte quelqu'un uniruhusu kwa nimalize hivi ya kesho, maenda kumettre en contact na mutu mwa hii semaine au semaine ya kufata, na kumettre en contact na mutu mwenye anaweza kuaider polepole. Donc ile ni entre nous na kumettre en contact na mutu. Nikumbushe tu kesho nitafute ile mutu nimettre en contact na we pour que akusaidie. Unikumbushe kesho. Nasikia no, nisha comprendre souci yako na niliona kazi yako na ni moya ya réussite ya Talent d'Or découverte yako. Nono courage, courage na Mungu atasaidia. Sasa niko naona mapublication zenu, naona nasema araba kitoto hii. Mema zile byenu vingine vya vile vya huko wamo pale ni mathéâtre zenye shie tunaweza mimi naweza kucheza ile théâtre kushinda. Ukisema twende muje ya video, mie niko wa crédibilité yenye hauna.
Mie niko abeneza sema watu wanasikia kushinda yote za sema. Donc mie niko na uwezo wa kudétruire carrière yako kushinda siweza wazo za détruire yangu. Donc msiende mwa ile jeu parce que mie sipendi tu nikuwe mtoto saa nyie. Si atombe aussi bas saa nyie. Mais nikitombe mwa ile mabutoto mko mnaleta vya mingi sana. Hein? Mais petit mwa hii vitu mwa baliganye ninyi ba artiste. Hapana mie. Hein? Hapana mie. Hamwezi croire, muulize watu wananijua waambie sipendaki vitu ya manyanga. Mais mkienda naendelea maule mabutoto butoto vile mwanase kuregretter au mimi basi na regretter, mais sipendi butoto. Sipendake mtu analeta kwa impolitesse, sipendake. Et surtout mtu mwenye tunakutana naye par hasard, sipendake animanque respect. Hein? Donc uangalie kwanza tutakuwa tulitumika na mubieni kwamo mesiko sina age yako. Donc vya mingi vyote hatuwezi traiter mimi na wewe juu unafika kwenye unasema hiyo unataka kwa jina langu. Donc sio kwa mwenzako. Donc vya mingi unani devoir respect. Tu unasikia unasema sema inutile. Peut-être kwa sababu mtaka mnaniénerve. Oh, tunafanya video, nikifanya video contre wewe unaweza kujitosha. Mjiheshimie petit yangu, mtie kikubwa, mwache kitoto. Hein? Est-ce que entre nous niko deni yako? Kwa parce que tulienda ukaleta franga nikazi petit. Mwache hivi.